Tumsifu Yesu Kristo. Ujiji yetu, fahari yetu. Asanteni sana. Mimi niendelee kuwashukuru ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa na wale ambao hawakujaliwa kuhudhuria, lakini kwa sababu tumeambiwa tuko mubashara, wanatuona tupo hapa. Niwashukuru sana, na ndipo anaposema Mtume, man la yashkuru qalila la yashkuru kathira wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Kwa tuna haki ya kumshukuru yule muasisi. Mwenyezi Mungu alimletea ilhamu ya kuweza kusema, na jambo hili leo sisi wote tumekuwa mashahidi wa kuja kushuhudia Ujiji yetu sasa imerudi kuwa ni njema. Kwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Salamu za baraza tunaendelea kuwashukuru, lakini tuendelee kupaza sauti zetu kuliombea taifa letu, kuiombea nchi yetu, kuombea mkoa wetu, hasa kuombea wilaya yetu na kuombea Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika mji wetu kuendelea kuwa na amani na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Ndugu zangu, salamu za baraza zinawaomba tuendelee kushikamana. Mji wetu huu ni mji wa mapenzi, mji wa ihsani. Mji wetu ni mji wa kupendana, wa kuthaminiana, wa kujaliana. Kwa tuendelee na tamaduni hizo. Niseme jambo moja tu ambalo linaendelea katika mji wetu, na tuendelee kupaza sauti sisi kama viongozi na hata wananchi. Tuendelee kupaza sauti kwa sababu kuna mambo yanaendelea ambayo yapo katika jamii yetu si mazuri. Jana limetokea tukio, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, katika eneo la Kazuramimba. Baba ameweza kufanya tendo baya sana, kuwalawiti watoto wake wote na wajukuu zake. Nikapigiwa simu na mkuu wa wilaya kuniambia kwamba tuendelee kupaza sauti zetu kuhakikisha kwamba tunapiga vita mambo haya ambayo yanaendelea katika mji ambaye ni mji mstaarabu. Na kama mnavyofahamu, juzi wiki kama mbili tatu zilizopita pia tumepata jambo hilo tena. Mtoto mdogo wa miaka 3 amefanyiwa kitendo kibaya sana cha kulawitiwa na mpaka uhai wake ukapotea. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayaona mpaka sasa imefikia watoto takriban 15 wamefanyiwa mambo ya kulawitiwa. Kwa hiyo sisi tunawaombeni kama viongozi wa baraza na hata viongozi wa dini, tupaze sauti zetu kuhakikisha kwamba hayo yanayotendeka si utamaduni wa mji wetu wa Kigoma Ujiji. Kwa haya ndio niliona niyafikishe kama salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na niwashukuru wageni wote mliokuja, na ni ukweli usiopingika. Juzi nimekutana na mzee mmoja amekuja kwenye swala hili la Ujiji Day. Nimekwenda kusalimiana naye, ananiambia yeye toka mwaka 1972 alikuwa hajawahi kukanyaga tena Kigoma, ila amekanyaga kwa sababu ya Ujiji Day. Mwenyezi Mungu atubarikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atengeneze jambo hili, limeanza kwa salama, limalizike kwa salama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ujiji yetu,